Kwake kuingia kwenye kiti. Kwa hivyo ambapo tunasikia wafuasi wa KK Kenya Kwanza wakisema tupe muda, tupe muda, mpaka lini? Tunasema ya kwamba siku njema huanza asubuhi.
Asante.
Unaweza ona kweli ile trajectory ama ile njia ambayo mtu fulani anataka kufanya. Wakati tunaona viongozi wakikuwa recycled kwa system, tunaona tu viongozi wa kitambo wanaletwa, pia kiongozi akiweka CAS 50, magari yakinunuliwa, yet mnasema hakuna pesa. Kwa kweli hiyo ni nini ambayo inaonyesha unataka kuonyesha wananchi? Kwa hivyo the faith, ile imani ambayo wananchi walikuwa nayo katika serikali ya sasa inaenda ikididimia na ikipungua kabisa. Kwa hivyo as much as mnasema kusikuwe na maandamano, ni nini mnapeana? Ni nini serikali inafanya na wananchi wanaendelea kuumia?
Nikirudi nitakuuliza swali. Nataka twende tuzungumze na mwanahabari wetu ambaye yupo katika eneo bunge la Kibra, Willy Lusige, kwanza tuweze kusikia ni kipi kinajiri katika eneo bunge lile, manake hivi majuzi kumekuwa na mshike mshike hususan katika baadhi ya maeneo ya eneo lile. Ukumbuke kwamba katika ziara yake ya mwisho ama maandamano ya mwisho, Raila Odinga alikuwa katika eneo bunge la Kibra na hali haijakuwa mzuri sana katika maandamano mawili yaliyopita. Sijui leo hali iko vipi, Lusige?
Na Yeri na watazamaji wetu, kama ulivyoweza kutaja, eneo hili la Kibra ni ngome ya kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga, na siku zote hapa ndipo mambo mengi kuhusiana na amri au kauli zake huweza kuanzia, na tupo hapa katika eneo la Kibra, tayari mioto imeweza kuwashwa na wale waandamanaji ambao wanaendelea kusukuma ile ajenda ya mrengo wa Azimio, ambayo tumeona mojawapo ya hoja ambazo wamekuwa wanagusia ni kusema kwamba gharama ya maisha imekwenda juu na wanataka serikali ifanye kila iwezalo kuweza kushusha hali hiyo. Lakini kama jinsi mpiga picha wangu Oti kwa muda ujao atakuwa na kuonyesha, tayari mioto imewashwa katika maeneo mbalimbali, hususan katika eneo hili ambalo sisi tupo hapa katika eneo la Kibra, ukipenda kwa Karanja. Tayari unavyoona jinsi hali ilivyo, wameweza kuwasha magurudumu, wameweza kung'oa zile tunaziita post za stima zile, vile wameweza kuziweka barabarani na kufunga barabara na kuweza kuzitia moto kama jinsi unavyoona kwenye kiwambo chako, ikiwa ni hatua tu kama jinsi tulivyoweza kushuhudia siku ya Jumatatu ambapo waandamanaji katika eneo hili pia walikuwa wanateketeza magurudumu na kuweza kufunga barabara kwa kile ambacho wanasema ni kuungana na wenzao katika ile kauli ya wanaazimio kuendelea kuwa na yale maandamano ya kuweza kulilia vitu tofauti tofauti ikiwemo kupanda kwa gharama ya maisha. Kwa hivyo jinsi unavyoona kwenye runinga yako, hicho ni kigingi ambacho kilikuwa kinatumika kama kigingi cha stima, kimeweza kung'olewa na kutumika kama kigezo cha kuweza kuziba barabara hii. Magurudumu ndo jinsi yanavyoteketezwa, na hapa tu ni upande wa mbele, pia kule nyuma kuna vijana ambao pia wanatekeleza majukumu kama haya, na ni vigumu kwa mtu yote ambaye anajaribu sasa kuwahi katika eneo hili la Kibra kuweza kuingia. Lakini tofauti na jinsi ya mtazamaji wangu anavyoona kwenye runinga, hakuja kuwa na machafuko yoyote kama jinsi tulivyoshuhudia siku ya Jumatatu na juma lililopita. Waandamanaji hapo wanasema sasa wanafanya mambo yao kwa subra na kwa hali tulivu, na kile wanafanya ni kuteketeza tu yale magurudumu na kuweza kuziba barabara tofauti, lakini wanasema hawataweza kutekeleza kama jinsi tulivyoona siku zilizopita ambapo kumekuwa na machafuko na vuta nikuvute baina ya pande tofauti, hususan katika eneo hili tulishuhudia hata siku ya Jumanne kukizuka pata shika baina ya mirengo miwili ya kidini na tukaona machafuko hadi kanisa likaweza kuteketezwa ambalo haliko mbali na mimi, ni hapa nyuma tu. Kwa hivyo ni ishara tosha kwamba hali haijaweza kubadilika katika eneo hili la Kibra, ni bado ni maandamano, lakini tofauti tu ni kwamba leo hii maandamano yanaonekana kuwa na heri kidogo, kwamba wale waandamanaji hawajaweza kuzua ghadhabu ama hawajaweza kuzua machafuko yoyote, na hatujaweza kushuhudia kiongozi yoyote kuweza kufika eneo hili tangu siku ya Jumatatu jioni ambapo kinara wa ODM alianza ziara yake katika eneo la Lavington, akaenda Kawangware na akaweza kuja kumalizia hapa hiyo siku ya Jumatatu. Kwa hivyo kufikia hadi sasa hatujaweza kuona kiongozi yoyote na pia hatujaweza kushuhudia kitu kingine kando tu na kuzibwa kwa barabara tofauti na kuteketezwa kwa magurudumu jinsi inavyoonekana. Na Yeri na watazamaji wetu, pia ni muhimu kuweza kukumbuka ya kwamba eneo hili ni eneo ambalo linamuunga mkono sana kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga. Kwa hivyo anapotoa kauli yoyote, watu wa eneo hili huichukulia kwa undani na kwa makini, na ndiposa unavyoona wameweza kusikia kile ambacho alikuwa amesema kwamba maandamano yaendelee tangu siku ya Jumatatu inaweza kufanyika siku ya Alhamisi, na ni jinsi unavyoona kwa sasa. Na watazamaji wangu watauliza labda wale maafisa wa polisi ambao tumezoea kila mara wapo katika maeneo mbalimbali katika eneo hili la Kibra wako wapi? Wapo, lakini wameweza kufanya kile ambacho tunaita kuweza kufanya subra. Wametulia tu katika maeneo tofauti tofauti ambayo hayako karibu na pale ambapo waandamanaji wanaendeleza shughuli hii, na wanaonekana kufanya subra pia kutumia labda virungu na vitoza machozi ambavyo tumezoea. Kwa hivyo ni hali tofauti na jinsi ambavyo tumeweza kushuhudia katika siku za nyuma, na ikiwa labda hali itaendelea hivi, labda tu kile ambacho kitakuwa kinashuhudiwa ni kuweza kuteketezwa kwa magurudumu na kufungwa kwa mabarabara, lakini hakuna machafuko yoyote. Manake polisi wanapokuja na kutumia vile vitoza machozi ndipo huwa tunashuhudia sana sana yale machafuko yakiweza kujiri, na hawajaweza kuzuia wapita njia wowote, wale ambao wanatumia miguu, wale ambao wanatumia pikipiki wanaruhusiwa kuendelea na shughuli zao kama jinsi ilivyokuwa imeratibiwa, lakini tutakuwa tunafuatilia kuona je, ikiwa hali itaweza kubadilika jinsi siku inavyosonga ama itabakia hivi ilivyo katika eneo hili la Kibra.
Asante sana. Huyo ni mwenzangu Willy Lusige akiwa katika eneo bunge la Kibra akisema kwamba leo hajaona urushaji wa mawe ama urushaji wa vitoza machozi, ila kunazo shughuli chache chache ikiwemo uteketezaji wa magurudumu na vile vile ufungaji wa barabara, lakini baadhi ya shughuli zinaendelea kama kawaida katika eneo lile. Je, tunaweza sema kwamba Justina, kwamba vurugu ambazo zimekuwa zikishuhudiwa pia zimechangiwa kwa kiwango fulani na maafisa wa polisi kuwarushia vitoza machozi au kuwakamata kiholela waandamanaji?
Kwanza kwa mujibu wa huu mjadala, Wakenya wajua ya kwamba siku Azimio ama siku Kenya Kwanza, mimi niko upande wa inatuhusu. Na niseme ya kwamba ukiona maneno ya polisi, watu wanasema polisi ndio wanachangia. Lakini polisi pia ni binadamu.
No.
Polisi pia anakuwa provoked, mtu anarusha jiwe, mtu. Kwa hivyo polisi, tusione polisi ingawaje ameenda training, pia ana hisia za kibinadamu. Kwa hivyo si fault ya polisi. Na pia niongeze niseme ya kwamba hizi vikingi wamechoma. Kenya Power juzi walipokuwa Senate waliwaambia tuko na challenge kwa sababu counties wanataka kututoza ushuru kwenye post. Waelewa? Sasa ukichoma hiyo kikingi, Kenya Power ikuje bado inatozwa na county kukuwa na hiyo post. Kenya Power itaitisha county pesa, hao unaangushaje gharama ya stima? Hiyo ni swali la kwanza. Na unaona sasa uharibifu, basi watu wameondokea uharibifu wa private property, wameanza kuharibu hizi property za serikali. Kwa hivyo watu nataka kuuliza ya kwamba kuchoma vitu ama uharibifu wa mali inasaidia kweli? Haisaidii. Hii maneno yote inafaa kuwa ikizungumziwa bungeni. Na niseme mishahara senators na MP cumulatively tunajua allocation ni 2.24 billion hiyo ya hii mwaka 2022, 2023, 2024. Mbona Wakenya amwambii wajumbe wenyu waende wafanye kazi? Wakija maandamano wanataka kutueleza hawana nguvu, hawana uwezo, wao ni wanyonge, ilhali wako kwenye mshahara. Na pia niongezee niseme Kenya Kwanza, hii shida ni nyinyi mmeileta. Sababu rais alisema nikiweka Biblia chini unga itakuwa shilingi 90. Hajaiweka Biblia chini. Kwa hivyo pia wao hawajafanya ile kazi ambao waliahidi wa Kenya. Na mkumbuke Azimio na Kenya Kwanza ni kuwa 8 million Kenyans hawakupiga kura. Kwa hivyo hiyo ni changamoto. Mjue kuna watu ambao hawako upande wenyu na wanakasirishwa na hizi sarakasi.
Hisia zako ni zipi? Leo tunaona mambo ni tofauti. Kuna wale wanahisi kwamba wamekuwa wakilaumu maafisa wa polisi. Hata kwenye magazeti tumeona kwamba Japhet Koome amewekewa darubini kali sana, akionekana kwamba hayupo huru kama ofisi. Je, unadhani amekuwa akitekeleza jukumu lake kwa uhuru ama ana shinikizo kutoka mahali?
Ningependa kusema ya kwamba hata katika sheria zetu tunajua ya kwamba hata kwa act ya National Police Service ambayo ime provide mandate ama ile imewapa nguvu maafisa au kule ambapo wanatoa nguvu yao, tunaweza sema tunaona ya kwamba ile kitu ya maana zaidi kwao ambayo imehimizwa kwao ni kuprotect au ni kuchunga au kulinda wananchi. Kwa hivyo hata wakati maandamano haya yanatendeka, ile wajibu wao ya kwanza ni kuangalia ya kwa security au security ni usalama umeadhimishwa na wananchi wanafeel wako salama.
Usalama.
Na kwa kujibu pia swali hiyo, ukiangalia maandamano tofauti ambayo tumekuwa nao over the time, unaweza kusema ya kwamba tunaona Kulingana na vile polisi waki withdraw au wakikosa kukua aggressive, tunapata ya kuwa wananchi nao kwa kwao hawa react kama kucounter hiyo. Na nikikumbuka pia kuna interview ambaye kinara wetu wa chama cha kikundi letu la Azimio alisema ya kwamba kuna offensive and defensive reaction. So wananchi wakifinywa ndio maana unapata wanataka kujiprotect na no wonder wana react kwa maafisa wa polisi. Kwa hivyo wakati ambapo tunaona pia maafisa kama ni tuwape example, na najua Wakenya wamekuwa wakiangalia vile ilitendeka in South Africa, askari wakiwapa nafasi na wawa escort nyinyi mfanye maandamano yenyu, mnapata inakuwa a peaceful maandamano ya amani. Kiswahili jamani.
Asante sana. Nikimuhusisha Seneta Miraj. Seneta Miraj, najua wewe ni katika kazi yako ya nyuma ulikuwa mwanaharakati. Vipi tunaweza kufanya maandamano ya amani na vipi tunaweza kuwawajibisha wale ambao wanaenda katika maandamano kuhakikisha kwamba maandamano yanakuwa ya amani?
Haki zinapeanwa na haki zinakuja na majukumu yake. Ni kinaya kwa Bwana Raila kusema kwamba yeye anaitisha maandamano, lakini hataki kuchukua majukumu ya wale wanaoharibu mali za wengine, wale wanaoharibu wakati wa wengine, kwa sababu kama sahii yule dereva ambaye gari yake imepigwa na mawe, ni nani atakayemlipa? Kwa hivyo unless Raila aweze kuchukua majukumu, hana haki ya kuitisha maandamano katika taifa la Kenya. Pili, kakangu, sisi tunaongelea maandamano peke yake, lakini lazima tujiulize ni kitu gani ambacho kinara wa upinzani anauliza katika maandamano haya, ni mambo gani anataka kuyaafiki katika maandamano haya. Sisi kama wachaguliwa ambao tuko kwenye serikali tulikwenda kwenye kuu, tuliomba Wakenya kura, tukapigiwa kura, na tulipotangazwa tulikwenda Supreme Court baada ya kushtakiwa, na tulifuatilia kotini na tukaambiwa sisi ni washindi. Leo hii Raila, kinara wa upinzani, anakuja anasema ameibiwa kura, ambapo alikwenda kwenye koti na akashindwa kuthibitisha ushindi wake. Hilo kwanza, Raila ni lazima akubali ya kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Pili, Raila amekuwa akiongelea katika nukuu yake ya pili katika mambo anayoyaulizia ni kuhusu bidhaa, ughali wa bidhaa. Sisi katika serikali ya Kenya Kwanza, pindi tu tulipochukua mamlaka, tulianza kwa kupeana mbolea, na huu ni msimu wa mvua. Na shangani kwa nini Raila anapeleka watu barabarani badala ya yeye tena awahimize waende mashambani ili wapate kutumia mwafaka huu muda wa mvua ambayo zinazoendelea. Sisi tumepeana mbolea kwa bei rahisi, na hata kwengine walipewa bure kwa sababu ya hali ya pale ambako walipo. Ya tatu, Raila anasema kufunguliwe servers. Ni servers gani hizi ambazo anaongelea wakati katika petition hata kwetu Mombasa kituo cha Mvita Primary kulikuja kukafunguliwa yale maboksi na kukaangaliwa zile tablet ambazo zilikuwa zinatumika na IEBC na kukachukuliwa zile form ambazo ndo zilikuwa submitted Bomas of Kenya, na ikahakikishwa kwamba zile idadi ambazo ziko kwenye yale mabox, zile idadi ambazo ziko katika ile tablet na zile idadi ambazo ziko katika ile form 31A na 32B zote zilikuwa ni ziko mwafaka na ziko sawa. So mimi nataka kusema kitu kimoja, jumla ya kuwa serikali ama katiba imepeana mamlaka kwa wananchi, imepeana tena mamlaka kwa njia mbili. Katika ibara ya pili ya katiba inasema mwananchi anaweza kuwa na mwakilishi ambapo anapigia kura kidemokrasia, na kidemokrasia tunasema wengi wapewe, na endapo wanaona sisi sio serikali halali, basi there should be a vote of no confidence for the government. Lakini kuchukua watu kupeleka hii nchi kama Banana Republic hatutakubali sisi kama Wakenya. Na mimi nawarai Wakenya ambao wananisikiza leo hii, tusikubali kubebwa hivi ambavyo tunabebwa sisi kama Wakenya. Ndio tuna shida, ndio bidhaa ziko ghali, lakini kwenda kwa maandamano sio suluhu ya kutatua matatizo yetu. Tumepewa mbolea, tumepewa mbegu, twendeni mashambani tukalime, na tuna miezi 6 ya kungoja mahindi yawe tayari. Lakini tukianza kupelekana mbio kwa mambo yasiyokuwa na msingi, mimi nitawaambia tu bure leo, Raila anajipima nguvu yake. Je, bado mimi napendwa Kenya? Kwa sababu Kwangu mimi maandamano ni njia ya kujionyesha kwamba bado nina nguvu za kisiasa ama nimekwisha. Lakini leo Alhamisi kule ambako watu wameandamana ni sehemu chache, na mimi ningependa hiyo iwe kauli kutoka kwa wananchi kwenda kwa kinara wa upinzani ya kwamba Wakenya wamechoka na danganya toto zake. Akae aregee kwenye strategy zake, aangalie ni vipi atakuja kupambana na William Samoei Ruto baada ya 2022. Lakini kwa sasa atupe nafasi tuhudumikie mahasla wa taifa la Kenya.
Masuala ambayo unataka kuyachangia kutokana na kauli zake. Nianze na wewe Justina.
Kweli amesema kuna fertilizer ilipatianwa, lakini wakumbuke ilipeanwa 12 priority areas, si Kenya mzima. Na walifanyisha wakulima kazi mingi, wachukue pikipiki wakaregister mahali walienda kuregister. Pia niongezee niseme,
Embu zimefika jana hizi mbolea, na sio kiwango ambacho kilikuwa kimeambiwa awali.
lakini si Kenya mzima, hiyo ndio hata wengine wanasema ati subsidized iko substandard. Kwa hivyo waangalie hizo vitu, lakini pia niwakumbushe, serikali pia inajaribu kushurutisha mkulima auze mahindi kwa bei rahisi. Wakumbuke msimu uliopita fertilizer ilikuwa 6,000.
Naam.
Jamani, ukimshurutisha mkulima anashindwa, hii serikali inanihurumia, iko wapi profit yangu? Kwa hivyo hii serikali hata ikisema Azimio inafanya vile inavyofanya, serikali pia inapatia Azimio wakati wa kuwavuruga. Stima ndio hiyo imepanda jamani. Kwa hivyo serikali ikae chini iseme, haya sisi tuko na idea. Idea ni gani? Tunafaa kudiversify economic activities. Kama ni hivyo, walete policies za labor intensive, watu waandikwe kazi. The only way serikali inaweza onekana inafanya kazi, si kusema ati oh, tutaleta pia sisi watu wetu waharibu mali yenu venye mnaharibu mali ya watu. Ingieni bunge, tengenezeni policies na bills, muje mtuambie haya, hawa wanapigana hivi, hii ndio suluhisho. Lakini malumbano na kuzozana haisaidii hii nchi jamani. Hiyo ndio nataka kuambia, na serikali ya Kenya Kwanza, mjue nyinyi ndio mmepatia Raila Amolo Odinga na Azimio nguvu ya kelele. Mungefanya mlivyosema ati nikiweka Biblia chini hii shida ingekuwa. Na msiseme kwamba mkujua serikali ina shida. President alikuwa deputy, naye deputy alikuwa bunge. Hamwezi niambia alikuwa amelala kwenye kazi, alikuwa anajua kila kitu. Hizo ni positions of power and influence. Kwa hivyo changamoto kwenyu jamani, acheni hata kujitetea kwa maruninga. Ingieni bunge, muoneshe Wakenya, mseme sasa ni nani enemy of the people.
Bimburu.
Labda nianze na kusema ya kwamba kuna tumbo joto sana ama tunaweza sema ya kwamba tunaona kweli kwa kweli serikali hii, mimi nikaulizwa kwa mtazamo wangu, naweza sema ni kama kana kwamba hawaamini wako serikalini au wameingia kwenye serikali. Ni kama bado tuko inaonekana kama tuko bado campaign hiyo wakati wa muda wa kipindi ya campaign.
Bado tuko kwenye kipindi cha kampeni.
Na wakati huo ndo unapata kuna theatrics na drama mingi hapa na pale, watu wanataka kuoneshana ni kama tunafanya. Wajibu ule mkubwa zaidi wa mtu yoyote ambaye amepatiwa fursa au nafasi ya kuhudumu au kufanyia Wakenya kazi ni kufanya ile mambo ambayo yeye aliahidi na ahadi ambayo aliahidi Wakenya. Na nikikumbuka pia mambo ambayo kinara wetu ambaye alikuwa anasema anaangazia alikuwa anazungumzia ni kusema swala la vyama vingi. Na ni kusema nchi yetu tunafika wakati ambapo tunapata ni kama vyama vingi vinataka kufungwa, watu wana mfumo wa kukuwa na chama moja, na pia swala la cost of living kwa wananchi. Na tukiangalia hizo mambo ni mambo ambayo ni very key kwa wananchi, ama ni mambo ambayo hata forget about tusahau kuhusu hata mambo ya demokrasia, lakini mtu ambaye yoyote anapenda nchi yake atapenda kujua ni mambo yatafanyika aje. So hata kulingana na vile mheshimiwa amesema, naelewa kwa yeye anaweza penda kutetea serikali ambayo imempatia kazi, lakini tukisema ya kwamba ati tutafunga macho tukose kuangalia, na ninafurahi pia ana acknowledge kwa kweli kuna shida. Mbona tuogope upinzani ikitaka ku highlight ile shida ambayo iko? Mbona msitoe solution ama ni namna gani mnaweza taka kukabiliana na zile shida ambazo wananchi wameweza kuyaleta?
Nataka tuje tuangalie suluhu ni zipi. Kuna swala la IEBC, malalamishi makubwa haya, mengine wengine wanaweza sema kwamba ni nyongeza tu, lakini tatizo kubwa ni ile IEBC ambayo itakayobuniwa. Je, itakuwa ambayo itakuwa na Wakenya watakuwa na imani nayo?
Naam.
Tutakuja tuzungumzie swala hilo pia, niweze kusikia kauli za Miraji. Vipi tutaibuni IEBC mpya ambayo Wakenya watakuwa na imani nayo, kando na viongozi? Maanake tunajua viongozi wao ndio wenye kutia chumvi, wao ndio wenye kuongeza kila kitu na kuanza kusema huku na kule. Je, malumbano haya tutayamaliza vipi? Nataka tuungane na mwanahabari wetu Fred Kagonye ambaye yuko katika eneo bunge la Mathare. Kule kumekuwa na mshike mshike, tumeona baadhi ya wakazi kule wakiwarushia mawe polisi. Hatujafahamu, je, hawa ni waandamanaji ama ni wakazi ambao wanawarushia mawe polisi kwa niaba gani? Manake wenye kufanya maandamano hadi kufikia sasa hatujajua wako wapi, na katika baadhi ya maeneo pia tunaona kwamba kumekuwa na utulivu si haba. Kagonye, habari ya saizi?
Heri, tuko kama ulivyosema, ni kweli kabisa, tuko katika eneo la Mathare area 10 ambapo tangia mida ya saa 2 saa 3 asubuhi polisi wamekuwa wakiwarushia vijana fulani hapa vitoa machozi ili kuwatawanyisha. Inasemekana kuwa si vijana wa hapa, so kwa hivyo tunaweza tukasema kuwa si waandamanaji, lakini pia ni waandamanaji kwa maana wana ile haki ya kisheria ya kuandamana, na hakuna la mno, ila biashara katika eneo hili la area 10 zimeweza kufungwa kwa maana wafanyabiashara hapa wanaogopea kuwa huenda wakaporwa, huenda biashara zao zikaharibiwa. So wameamua kuwa watafunga biashara, waangalie vile kutakavyoenda. Polisi nao tunaona kuwa wameweza kupumzika, hawarushi vitoa machozi tena, na tunangoja tuone ni lipi litatendeka.
Asante sana Fred Kagonye kwa kututaarifu yale ambayo yanaendelea pale katika eneo la Mathare. Seneta Miraji, miongoni mwa malalamishi ya Azimio ni ile kamati ambayo imebuniwa kuweza kuchagua ama kuteua wale ambao watakuwa makamishna na mwenyekiti wa tume ya IEBC. Je, vipi tunaweza kuleta ujumuishaji wa pande zote za kisiasa ili kuhakikisha hii minong'ono inaisha?
Haya ni mambo ambayo yanachosha sana, kwa sababu haiwezekani iwe ni mtu mmoja tu kila siku yeye anaamini refari ndo ana makosa. Alisema Kivuitu must go, akasema Isaac Hassan must go, na sasa anasema tena wale wale waliokuwa waregeshwe, watu ambao wenyewe walikaa chini wakaandika barua wakasema wamejiuzulu, tunawaregesha vipi tena katika hiyo tume? Kwa hivyo kimimi naona tu hapa ni habari za alifulela ulela, kila siku tutakuwa tunarudi hapa. Kile kitu mimi namshauri kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga aregee kwenye meza ya mviringo na watu wake, na ajue na ajipange ni vipi atakuja kupambana na William Samoei Ruto katika kura na chaguzi ambazo zinakuja.
Seneta Miraji, Raila amedokeza kwamba yeye huenda asiwanie kiti cha mwaka 2027, lakini amesisitiza kwamba hata wale watakaowania, iwapo ni Imani Kalonzo, ni Martha, ni Eugene Wamalwa, kuwe na usawa katika yule refari uliyemuita. Kando na kuondoa urengo wako wa UDA na kuondoa mrengo wako wa Azimio, tukiliangalia hili kama Mkenya, vipi Mkenya atakuwa na imani na IEBC? Tutoe ushabiki kidogo.
Mimi si shabiki na wala sizungumzi kama shabiki, nazungumza kama mwanaharakati kwanza kabla ya sijakuwa mheshimiwa kakangu. Tulikuwa pale Bomas wakileta yale mapendekezo, na William Samoei Ruto aliweza kulalamika kabisa haya malalamishi ambayo leo Raila Amolo Odinga analalamika nayo. Ni kusema kwamba ikiwa kinamwelekea yeye ni kizuri, ikiwa hakimwelekei yeye ni kibaya. Hilo ndo jambo ambalo Raila Amolo Odinga anajaribu kutuonesha. Sisi kama vijana tukikulia, tukisoma historia, tumeambiwa kwamba Raila ndiyo mtu wa kwanza ambaye amepigania mambo mengi ya kikatiba. Lakini kwa nini ikifika ya kwamba kile ambacho yeye amekipigania kwa haki, amepigania demokrasia, kwa nini yeye ndo awe wa kwanza kuinajisi demokrasia? Nikimaanisha ya kwamba hata kama Raila Amolo Odinga amekuwa mstari wa mbele kama inavyosemekana, maana hivi anavyojibeba na anavyojionyesha ni kwamba yeye si aliyepigania multipartyism, aliyepigania na haya masuala yote ambayo leo tunayafurahia. Kwa sababu wewe hauwezi kujenga nyumba kwa muda mrefu kisha uje uichome kwa sababu tu imefika wakati umebadilishiwa chumba cha kukaa. Raila Amolo Odinga anasifiwa sana kwa kuwa mtetezi wa demokrasia, lakini mimi nikifungua macho namwona Raila kama mtu wa kwanza ambaye anainajisi demokrasia. Kila mtu ako na haki yake. Wakenya wengi wamesema ni William Samoei Ruto tunamtaka.
Katiba imesema ni vipi IEBC inakwenda kuchaguliwa. Kwa nini yeye aone? Kwa sababu the process, the legally constitution process is not favoring him, aanze kupeleka watu kwa maandamano. Shida yake ni nini haswa? Haya ndio maswali watu wanapaswa kujiuliza. Sisi kama Wakenya sote, nimewasikia wenzangu hapo wakisema kwamba tunaleta sarakasi, tunakuja kwenye vyombo vya habari. Hakuna Mkenya ambaye hajui bajeti ya Kenya inategemea ushuru ambao unachukuliwa kwenye biashara za Wakenya. Leo hii tukifanya maandamano, mchuuzi akishindwa kufanya biashara yake, ni wapi tutapata ushuru? Ni vipi tutajitegemea sisi kama serikali ama kama nchi? Kwa hivyo tunapokuja hapa kwenye televisheni, si kwamba hatuna wakati wa kwenda bunge kubuni sheria ama kutunga sheria ambazo zitakwendana sawa na kujibu haya masuala ya maandamano. Tunakuja hapa kuwaeleza wananchi wanapotoshwa na wasiweze kujihusisha katika maandamano mwanzo ambayo hayana uhalali. Maandamano yale yanazungumziwa katika katiba ni maandamano ya amani, watu kwenda kuzungumzia hoja zao, si maandamano ya kuchoma kanisa na kuchoma msikiti. Kwa hivyo mimi nasema katiba ifuatwe. Vile katiba inasema kuhusu IEBC ni sharti rais aifuate, lakini si vile ambavyo Raila Amolo Odinga anafikiria yeye siku moja kila siku atakuwa akiamka akituterrorize hapa katika nchi ya Kenya. Enough is enough bwana. Raila should know that we don't live in a banana republic. Tunaishi katika nchi ambayo inaongozwa na katiba na sheria zake. Kwa nini kila siku awe ni yeye tu analazimisha mambo?
Naam,
Kwani ni yeye peke yake ndo alisimama na William Samoei Ruto? Ni watu wangapi wamesimama urais 2022? Kwa nini iwe ni yeye tu?
Bila shaka nimuhusishe Justina Wamae, yeye pia alisimama katika na kugombea urais mwaka 2022. Wengi wamelaumu IEBC na sasa hivi IEBC inaweza sema inaenda kubuniwa upya, mwenyekiti mpya na makamishna wapya, lakini kumekuwa na minong'ono. Kuna wale wanahisi ile kamati iliyowekwa ya kubuni IEBC haijakuwa na usawa. Vipi tupate usawa?
Niambie Wakenya kwamba wakumbuke siku Azimio ama Kenya Kwanza. Na ile jambo ukweli, ndio maana 8 million Kenyans hawakupiga kura. Walisema ya kwamba election ilikuwa already determined. So kwangu mimi kama naongelelea wale 8 million ama wale wa Kenya ambao hawataki kujihusisha na siasa juu ya sarakasi, tunasema ya kwamba hii serikali ama wenye wako kwa uongozi wangeingia bungeni watengeneze, waongezee IEBC budget. Kubuniwa tushajua Kenya Kwanza imejaribu kukua very, very open, lakini Azimio wanasema ile siku ya vikao wataleta watu wao hapo. It is not right, it is not within the katiba ama constitution. Kwa hivyo Azimio pia tunawaambia hata mkipigania Wakenya, vitu vingine mnafanya hata havi make sense kwa Wakenya. Fuateni ule mtaratibu huko. Lakini hii serikali iko sahihi, because Chebukati alisema challenge wanakwanga nayo hiyo wakati ilikuwa budget. Hii serikali pia iongezee IEBC budget itakapobuniwa ya civic education.
Ni kabla ufike mbali, una imani na IEBC?
Ndio. Mimi nina imani kabisa. Wacheni niwaambie Wakenya, ni vizuri pia tunalinganisha system zetu na za nchi nyingine. Mlijionea election ya Nigeria. Hiyo form 34 C yao inafutwa inaandikwa, inafutwa inaandikwa. Kenya angalau kwa polling station agents wako hapo wana sign. Na ndio maana nikajitokeza ile wakati nikasema kwa maoni yangu na mtazamo wangu, election was free and fair. Na pia mimi ni student wa Obama. Nikumbushe Wakenya ya kwamba what Azimio inafanya ni disinformation na misinformation na ni threat kwa demokrasia yetu. Na wajue hivyo ndio bado nani Trump alifanya kule USA akisema Russia imemwibia election. Kwa hivyo Wakenya usipotoshwe, lakini the only way Kenya Kwanza na namba zao bungeni waangalie kama ni budget appropriation, IEBC kibuniwa waongezwe pesa ya civic education. Kwa sababu hata Wakenya wengi wakifanya zile tabia wanafanya hawajui what the law says. Mkenya hajui kuna ile Petition Procedure Act. Wewe mwenyewe unaweza andika bill mwenyewe na upeleke bunge. Hizo ndio vitu sasa hii serikali itasema kukabiliana na Azimio kabisa kabisa. Mkenya afundishwe haki zake, afundishwe electoral process na afundishwe civic education ndio tuweze kwenda vizuri.
Nitarudi kwako Muthoni. Nataka tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambapo mwenzangu Clement Masombo yupo pale, na katika eneo zima lile nitasema la Mlima Kenya kumekuwa na utulivu mkubwa kuanzia Jumatatu ya tarehe 20, Jumatatu ya wiki hii, na nina imani bado wiki hii mambo ni hali ni hiyo hiyo hadi kufikia sasa, licha ya kwamba wiki jana ama Jumatatu kulikuwa na tatizo la usafiri. Sijui hali ikoje leo hii, bado hewa ni safi ya Milima ya Aberdare na milima ya Mlima Kenya?
Maandamano yanapoendelea katika sehemu mbalimbali za taifa, pia tu hapa katika kaunti ya Nyeri na eneo zima la Mlima Kenya tumeshuhudia tu hali ya utulivu sawa na hali ilivyokuwa wiki iliyopita. Leo hakujashuhudiwa maandamano yoyote au wito wowote wa wakazi wa eneo hili kufanya maandamano. Pia nilikuwa nimezungumza na baadhi yao mapema leo wakisema kwamba wao hawana shughuli na maandamano, wakisema kwa wale ambao wanaitisha maandamano wana sababu zao za kibinafsi, wala hawako si halali wanavyosema kwamba wanapigania kuhakikisha kwamba gharama ya juu ya maisha inashushwa. Na ndio maana nataka nizungumze na baadhi yao pia ambao wamejitokeza hapa siku ya leo, watueleze wao wanahisi vipi kuhusu maandamano. Tuanze naye ndugu, tueleze jina na unahisi vipi kuhusu maandamano ambayo yanaendelea kule Nairobi na maeneo mengine.
Kwa majina naitwa Charles Macharia, mfanyi biashara bado Nyeri. Kulingana na vile maandamano inapoendelea, uchumi tunaona inaharibika. Kulingana na ile kazi tunaofanya kama ya transport, wenye wanatoka huko tunakuja tunabeba, hawapatikani. Wenye wanataka kwenda hawapatikani. So mimi ningesema Raila waachane na hii maandamano. Juu kusema ukweli, hii maandamano hata tukiangalia vile tulikuwa tunangoja tunapata opposition leader, huyu si opposition leader. Juu yeye badala ya tafute haki vile inavyofaa, imekuwa sasa ni kama kutumia wakora ili kuingilia Kenya ili idhoofike. Bali kwa Mungu tunajua hii haitawezekana, na tunamuomba, ni Mungu tuliomba kukachaguliwanwa na kukakuja vile kulivyo. So tunamuomba atilize hii maandamano, afuate ile channel inayofaa ya maandamano, na sisi bado tutaendelea kukaa hivyo na amani, na kama wako na maandamano watoke Nairobi wakuje Nyeri, tupo tunawagoja sana. Asante.
Okay, shukran. Karibia, njoo hapa tuzungumze. Wiki iliyopita tulishuhudia uharibifu wa mali na wizi, na we labda unahisi vipi kuhusu hili swala zima la maandamano?
Hiyo maandamano, jina ni Dhoita, na ningetaka kusema hiyo maandamano sio halali, sababu maandamano sio suluhu ya kutengeneza nchi. Kila watu wangegojea vile rais amesema, amekuta hakuna pesa ya kuendesha nchi, na budget ilisomwa mwezi wa 4, na budget Ruto hajasoma budget yake ili apate pesa ya kuendesha serikali, na sababu alikuta hakuna pesa angeendesha na nini, mpaka tugojee mwezi ya 6 budget isomwe, mpaka budget ikisomwa ili aweke pesa kwa wakulima, kwa nini, kwa watu wote, ili nchi iendelee. Lakini ningetaka kusema hivi, kushindwa kama mtu ameshindwa, ameshindwa, na akubali kushindwa, ameshindwa. Na kura ya kushinda ni moja, sio maelfu, ni moja tu. Kwa hivyo akubali mikakati yake, sio ndio anatengeneza mikakati ambayo haiwezi kashinda. Akubali, na hatuwezi tukazungumza kila wakati, hata kila uchaguzi ni mazungumzo, kila uchaguzi ni mazungumzo. Kwani tutaendelea mpaka lini? Na uchaguzi ukija unaangalia mtu yule ameshinda hadi anaapishwa anakuwa rais. Na hawa wengine tukiwa tumeshindwa tunafuata yule majority. Hata sisi tumekuwa kwa hiyo uchaguzi na tukashinda, alafu tukashindwa, na tukakubali, tukishindwa tulikubali kuungana wale wengine ambao wameshinda, na ndio hiyo inaendelea. Kwa hivyo la Bwana Raila asiwe kichwa yake inamueleza lazima mazungumzo kwa kila uchaguzi ili apate nusu mkate. Hiyo tunaambia Bwana Ruto, Bwana Rigathi Gachagua asikubali hata siku moja, hata wakikaa ili ati wazungumze mambo ya kukata serikali, hiyo akatae kabisa, sababu hiyo itakuwa mfano na itakuwa mfano kwa wengine. Hata kwa siku zijazo wale watakuwa na shida, watakuwa wanaandamana. Kwa hivyo mfano uanze hapa tu grassroots, ndivyo ningesema.
Haya, sawa, karibia hapa ndugu, tuzungumze pia.
Yeah.
Unahisi vipi? Wenzako wanasema kwamba Raila Odinga pamoja na wenzake kina Martha Karua, kina Kalonzo Musyoka watumie njia mbadala za kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha kando na maandamano. Unahisi kwamba ni nini kingine wanafaa kufanya?
Ile kitu anaweza fanya, sijui wanaingilia wapi, walishindwa uchaguzi. Raila sijui anaingilia wapi, kwa maana wale wanatakikana kukaa chini waongee ni wale watu wamepita na hii Azimio.
Lakini kila siku maandamano.
Wakizungumza kule katika kaunti ya Nyeri. Tuelekee Mathare tusikie wakazi pale wakizungumza na maafisa wa polisi wana yapi ya kuwaeleza,
Power kwa saa hii. Jina Carolina Umbo Bwanga, mimi ni mkaaji wa namba 10 hapa Mathare. Mimi nimeunga mkono hii mambo ya maandamano. Maandamano tukiendelea nayo itatushukishia bei ya vitu, bei ya bidhaa. Unga itarudi chini tukiendelea na maandamano, na iwe maandamano ya ukweli, si maandamano ya wizi. Hao vijana wenye unatuona wametunga hapo, wengi wao ni wanaibia watu. Mimi nimetoka nimeenda kibarua Isili. Kufika hapa namba 10 naibiwa simu, naibiwa pesa, nabaki bila. Watoto saa hiyo niko na watoto wa matima wanangoja chakula. Nikifika kwa nyumba sina pesa mbele wala nyuma. Tumeibiwa. Juzi niliibiwa. Leo sasa sijatoka. Juu najua nikienda nje bado itabaki nje.
Tumeamua serikali iangalie maslahi ya mwananchi. Kama Isili tunatoa kibarua na 100, tunakuja tunabai unga 200.
Tunaumia. Watoto wasomi. Sina pesa hata ya kulipia mtoto school fee.
Tunateseka, watoto wengine hatujapeleka shule.
Maisha imeenda juu. Jamani, William Samuel Ruto kwenye huko, tafuta Raila Amolo Odinga ili mkae chini msikizane. At least sisi pia tuishi maisha ingine kama wale wengine. Amani aje.
wakisema kwamba wengi hizo ni hisia za wakazi wa Mathare ambao wanaelezea kwamba wengi hawajaweza kufanya shughuli zao za kila siku kutokana na maandamano hayo ya Jumatatu na leo Alhamisi, wakisema wengine wanaojitokeza wakijifanya kuwa waandamanaji ni wakora ama ni wahalifu ambao wanawavamia na kuwaibia mali zao, ambao jana tukimwona kinara wa Azimio alisema kwamba huo ni upumbavu kwa yule ambaye anajitoa na kwenda kuibia watu. Yeye hajaitisha watu kufanya jambo kama hilo, yeye anasisitiza kuwa na maandamano ya amani. Na swala kama hilo pia ni jukumu ambalo limewekwa kwake Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome kuweza kuhakikisha kwamba analiangalia na kuzingatia. Lakini maswali bado yapo kwa wale ambao wameitisha maandamano. Je, wanawajibika vilivyo kuhakikisha maandamano ambayo yanafanyika ni ya haki na ni ya amani? Kwa sababu wao wamesema notisi yao, kama inavyosema notisi ni kusema tu notisi, na wao wanafanya maandamano na wapewe usalama. Hawafai kupewa leseni ya kufanya maandamano. Hizo ni baadhi ya sheria. Nikirudi nikichukua kauli zenu za mwisho kutokana na kipindi hiki na sababu ya muda, niwapishe wenzangu wa Kiingereza. Kauli yako ni ipi? Tumewasikia wale kutoka kule Mathare wakizungumza. Vipi maandamano haya yatakuwa ya amani na natija?
Kauli yangu inaweza kuwa ya kwamba kwanza, kama kiongozi wa vijana wa kutoka sehemu ya Mlima Kenya, ni apili yangu ni kwa viongozi ambao wametoka Mlima Kenya. Tumeona ya kwamba viongozi ambao wameteuliwa wanakuja na msimamo kali. Hata kabla ile invasion ambayo ilitendeka kwa rais aliyestaafu ambaye ni kiongozi wetu, tumeona ya kwamba vijana ambao wanatumika vibaya na kutokana na statements au mambo ambayo yanasemwa na viongozi wa taifa. So ni jambo la kuhuzunisha kuona viongozi wa kutoka Mlima Kenya wana pin against viongozi wengine pia wa kutoka Mlima Kenya. Na nimalize na kusema ya kwamba katika nchi hii tumeona tunaishi katika kipindi ambacho ni hali ngumu sana, ambapo tunaona vijana kama kitambo tulikuwa tunaona vijana mtu akiwa na umri wa miaka 24 mpaka 30 ambao wanaishi na wazazi.
Asante. Muthoni, kwa sababu ya muda.
Hiyo ni kuoneshana kuwa elimu na pia kazi, ajira haipatikani kwa vijana. Kwa hivyo serikali na pia
Asante sana Muthoni. Seneta Miraji, kwa sekunde 30 neno lako la mwisho.
Fanya na tutalifanya, na tunamwambia, manake hatumuombi, tunamwambia Raila Amolo Odinga hakuna nusu mkate hata slesi moja. Akomae na akubali kwamba mtu akishindwa ashindike tu.
Asante sana Justina, kwa sekunde 30 neno lako la mwisho.
Ni dhahiri shahiri ya kwamba Wakenya hawana civic education. Kwa hivyo pesa inafaa kupatianwa ya civic education. Lakini Wakenya mkumbuke, wabunge wako kazini, wanalipwa mshahara na taxes yenyu. Waingie bunge wafanye kazi, waache kutuletea maandamano.
Asante sana. Huyo ni Justina Wamae ambaye alikuwa mgombea mwenza wake George Luchiri Wajackoyah kupitia chama cha Roots Party. Vile vile sasa hivi yeye ni founder wa ama mwanzilishi wa vuguvugu la Inatuhusu. Vile vile tumekuwa naye Muthoni.
Mburu ambaye ni wakili, vile vile tumekuwa naye seneta maalum Miraj Abdullahi. Niwashukuru sana kwa kutenga muda wenu adhuhuri hii kuja studioni. Niseme asante pia kwako mtazamaji kwa kunipatia sikio na jicho adhuhuri hii. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri.